Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Chawa Aristote akiwa na Irene Uwoya. Unajua sasa hivi wako Zanzibar wanakula bata. Wanasema kwamba wameenda kuvunja kamati ya ile party ambayo walikuwa wanafanyia mtoto wake. Kwa wameamua kwenda kuivunjia Zanzibar. Na kule kiukweli matashtiti ni mengi sana, mapicha picha ni mengi, mavideo ni mengi, na Chawa anatendea haki uchawa wake, manake anasifia inavyotakiwa. Sasa kuna video tofauti tofauti ameweza kuposti Aristote kwenye page yake Instagram kule akiwa na mwanadada Irene Uwoya. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa kila post ambayo anakuwa na post Aristote, wakiwa wanasema he, jamani huyu mdada anatoa wapi pesa? Mbona maisha anakula bata hivi na yeye anateseka kama sisi kweli? Au na yeye pesa anaitafuta kama tunavyotafuta sisi? Maana sisi mbona tunapambana lakini maisha kama haya hatuyapati. Unajua sometimes bana huwezi jua riziki ya mtu limepangiwa wapi. Yeye alipambana wenda zamani, wewe ndo unaanza kupambana, wenda yeye ameanza toka zamani, na wewe ndo umeingia kwenye game la upambanaji. Kwa hiyo sasa hivi anaamua kutumia pesa. Au huenda kuna mwanaume ambaye yuko nyuma anamwezesha mwanaume wake, huwezi jua. Unajua wanawake bana ni watu kidogo wanasema kwamba wana bahati. Tofauti na sisi wanaume ambao tunapambana sisi wenyewe mwanzo mwisho upambane za kupata mafanikio yako, lakini mwanamke anaweza akawa na bahati ya mtende, unajua kuota jangwani. Ushangaa mtu anapata mwanaume ambaye ana pesa nyingi, ana maisha mazuri, ana kila kitu, akawa naye kimaisha, unaona, akawa ametoboa kivile. Sasa Aristote ameweza kupost video kama hiyo hii hapo, kama unavyoiona hapo hiyo video hiyo, akiwa baharini, wanaenjoy maisha. Anakuja kusema kwamba aliyetumwa ruku karudi na mshumaa, good life make, anasema good life mke wa mtarajiwa bilionea. Kwa maana yake hapa anatuaminisha kwamba huenda huyu hapa ni mke mtarajiwa bilionea ambaye hatumjui, ni ex. Kwa hiyo ni mwanaume ambaye hatumfahamu ni nani. Ila anasema kwamba aliyetumwa luku karudi na mshumaa. Kaambiwa kanunue luku lakini karudi na mshumaa. Akasema kwamba good life, maisha mazuri, mke wa mtarajiwa bilionea, mke wa mtarajiwa bilionea. Sasa hatujui ni nani ambaye anamwezesha anakula maisha kama hayo mpaka anapata hela za kuwalipa kina Aristote. Mimi nayo hatufahamu. Ila comment za watu zimekuwa nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba kweli Aristote ana maisha mazuri. Chawa wa Diamond, chawa wa Vunja Bei, chawa wa Irene Uwoya. Aisee, Aristote uko vizuri sana. Kwamba Aristote bana una maisha mazuri. Maana yeye ni chawa wa watu wenye pesa. Ukimwongea Diamond Platnumz, chawa wa Fred Vunja Bei, asili pia ni chawa wa Irene Uwoya. Kwa hiyo manake hakosi pesa huyu jamaa of course. Huyu anasema kwamba du, huku ni kukomesha, huku ni kukomesha kiwango cha rami. Huyu anasema kwamba kwani yule kaka kajenga walimwengu walimwengu jamani. Huyu anasema kwamba kujenga uoga wa maisha jamani, kula bata mama. Huyu anasema kwamba kwa hiyo anegharamia ni bosi wako Vunja Bei. That's why unasema mke wa mtarajiwa wa bilionea, kwamba hizo pesa zote anazokula Irene Uwoya ni Fred Vunja Bei anagharamia au ni nani? Wewe unauliza kwamba anaweza kuwa ni Fred Vunja Bei, lakini Fred Vunja Bei pia anasemekana ana mahusiano mengine na mwanamke mwingine, na mwanamke mwingine ambayo haitaki kumtangaza. Kwa hiyo huenda anaweza kawa ni Fred Vunja Bei, kwa sababu Fred mwenyewe hajasema kwamba ni nani anayedate naye kwa sasa hivi, japokuwa anasema kina Whozu na mwanamke mwingine. Kwa hiyo anaweza kuwa ni Irene Uwoya mwenyewe au ni mtu mwingine, lakini Aristote anakuambia Irene Uwoya ni mke mtarajiwa wa bilionea fulani ambaye hatumfahamu mimi na wewe. Huyu anasema kwamba jamani, nyie njaa mbaya, du, tafuteni tu hela ndugu zangu. Huyu Aristote ni zaidi ya Baba Levo kwa uchawa, maana anaongoza. Huyu anasema kwamba kumbukeni na kifo sio starehe tu jamani. Wazee wa mawaiza waga huwa hawachezi mbali. Wajua kutukumbusha, kumbukeni kuna kifo, msile bata mkajisahau. Yeah, of course ndio hivyo, ni vizuri pia ukishamkumbusha mtu hivyo unapata thawabu zako na kaa pembeni. Kwa hiyo kuwakumbusha watu ni vizuri, ni jambo la heri sana. Anasema kwamba wanaume tubadilikeni jamani. Da, Aristote umezidi kiukweli. Anasema kwamba hivi wewe kuna muda huwa unakaa na mke wako kweli? Maana kila muda unawashwa tu kusifia watu. Hapana bwana, anapanga muda hata useme sana anapopata ruti kama hizo za kwenda Zanzibar wapi kule, manake mke wake anakuwa amemwacha huku, anaendelea na shughuli zingine, yeye anaenda kumsifia bosi apate chochote. Ndio maisha ya mjini, mjini akili nguvu peleka kijijini, unaambiwa siku hizi. Unasema kwamba ila Aristote jamani, umenishinda tabia ka.
Anasema kwamba komesha, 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 komesha Aristote. Anasema kwamba Aristote wewe ni moto. Anasema kwamba du, ushamba ushamba jamani, uchawa sio uchawa, si ni nini wewe jamani, umezidi aisee, unanikera. Unamkera, anakukera wakati mwenzako anapata pesa. Maisha mjini ni akili. Anasema kwamba akili itakurudi tu siku moja wewe Aristote, ipo siku utanyoka. Anasema kwamba bora tulivyoenda jana aisee. Anasema kwamba nimesikia tu watu wachache sana na kwamba wapo kwenye boti, lakini afu boti yenyewe ina watu wachache sana. Boti kubwa afu watu wachache sana wakiwa wanaenjoy maisha. Unasema kwamba njaa mbaya unamaliza sauti kwa sababu ya NS. Aibu kweli jamani. Huyu anapewa pesa, anaweza kaongea hivyo afu akanyimwa pesa. Huyu anasema kwamba, anasema chawa wa kiwango cha rami unaweza kusifu mpaka mavia. Jamani, tunaweza kasifu mpaka kinyesi cha Irene Uwoya anachojisaidia yeye, anamsifia tu ili apate chochote. Anasema Aristote una mdomo ka huo huo mdomo ulikukomesha, Alikukomesha Esma akakunyoosha mdomo huo ukapata tajiri mwanaume mwenye akili, dakika mbili kaachwa. Kwa huo mdomo ndo ulimnyosha Esma kwamba akapata mwanaume tajiri mwenye akili zake, lakini dakika mbili akawa ameshaachwa. Huyu anasema kwamba hatutajutia kuangalia namna unavyopanda mlima mkubwa zaidi duniani, mlima Everest ndani ya wiki. Wanatangazo hawa. Huyu anasema kwamba hadi aolewe du tutakuwa tumeshanyoka. Anasema kwamba haha, sema akaenda kukulisha aise. Anasema kwamba sema Irene angeweza kuspendi watu wasihudhunike, ila kuna huyu mtu anaitwa Aristote lazima akukere. Kwamba Irene anaweza kuspendi maisha bila kukera watu, lakini sasa chawa wake ndo anakera sana, ambaye ni Aristote. Aristote anaongea sana mpaka unasema da, huyu mwamba vipi jamani, mbona kama vile anatukera sasa, anatuboa, lakini yupo kazini. Kwa mkikeleka inabidi tunaacha tu muangalia. Tunasema kwamba huyo kabisa anajiita mwanaume anasifia mwanamke jamani, kweli? Anasema kwamba wa kwako yuko wapi bosi? Huyo anasema kwamba njaa mbaya jamani, Aristote umezidi kiukweli, da unakera. Anasema kwamba wala akomeshi uzee ata, wala akomeshi uzeeni ndo atajua ipo siku yake. Kwa hiyo mnajua Aristote hana kitu jamani. Aristote anauzaga nywele bana, yule anauzaga mawigi, anauza manini. Kwa hiyo yuko vizuri, kwa maana yake ana biashara inaendelea na pia uchawa ni sehemu ya kazi yake. Unasema kwamba leo bado ni furaha, ila ipo siku utakimbia wewe Aristote, upo kama panya puliza. Kwamba leo unamsifia, ipo siku utakuja mkimbie na kuanza kumwongea, maana wewe hueleweki, ni kama panya unang'ata huku unapuliza. Huyu anasema kwamba sidhani kama machawa kama huyu Aristote huwa wanapata muda wa kukaa na familia zao na kupanga maisha, maana kila muda uchawa na kusifia watu wengine. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.